Na mtazamaji, na moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma, ambapo seneta wa kaunti ya Bungoma David Wafula Wakoli anamtaka waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuhakikisha kuna kuwepo usawa wakati wa kutoa ajira, hasa kwa manaibu chansela wa vyuo vikuu humo nchini, kwani ni sharti jamii zote za humo nchini zijumuishwe katika kupata nafasi hizo. Nampisha mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Akihutubu kwenye hafla moja ya mazishi eneo la Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon, Seneta Wakoli amesikitikia kuwepo njama ya kumnyima nafasi profesa mmoja kutoka eneo hili la Mlima Elgon kuhudumu kama naibu chansela wa chuo kikuu cha Kabianga licha yake kufuzu baada ya kupigwa msasa mara tatu, akihoji kuwa ni sharti jamii zote kupata ajira ikiwemo jamii ya Sabaot ambayo mara nyingi imeonekana kutengwa.
Watu wa Mount Elgon Masabaot lazima waheshimiwe na wapewe nafasi kama Mkenya yeyote katika serikali ya Kenya Kwanza. Ukiangalia viongozi wa taasisi za anuwai na universities, vyuo vikuu, hakuna vice chancellor Msabaot katika nchi ya Kenya. Ninapozungumza hivi, na mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Machogu, waziri wa elimu, mtoto wa Mount Elgon Professor Godrick Bulitia enda interviews Kabianga University mara tatu. Hizi nafasi zote amekuwa top 3. Wanajaribu kubadilisha, Godrick bado ako top 3. Hata Friday wametafuta mtu wa ukoo ingine wakalazimisha wekwe kwa orodha ili achaguliwe, Bulitia awachwe. Mungu amesaidia, Bulitia bado ako top 3. I want to tell my friend Daktari William Ruto, ambia Profesa Machogu awachilie mtoto Msabaot awe Vice Chancellor wa Kabianga University. Na hii mtampigia nani simu asaidie watoto wenu? Ilhali mmoja ambaye ako kwa nafasi wanamyumbisha yumbisha kana kwamba Mungu hayupo.
Wakati huo huo, Wakoli ameahidi kulainisha Wizara ya Afya kaunti ya Bungoma kufuatia tukio la hivi majuzi ambapo mwanamke mmoja aliaga dunia katika hospitali ya rufaa ya Webuye kutokana na kile kinachodaiwa utepetevu wa uuguzi.
Mwezi wa Julai na mwezi wa Agosti sisi kama Senate tulipitisha pesa kuja Bungoma. Julai tulileta zaidi ya milioni 800 katika akiba ya kaunti ya Bungoma. Mwezi wa Agosti tukaleta zaidi ya milioni 600 katika kaunti ya Bungoma. Naomba watu wangu mnipe nafasi nifuate hizo pesa mpaka mashinani, nihakikishe zinafanya kazi ama hapana. Kweli si kweli? Jana nimepasua mbarika watu wangu, nimezuru hospitali ya Webuye. Nilipigiwa simu nikiwa Eldoret, mama mmoja kutoka Webuye alikuwa na blood pressure, diabetes and a mild stroke. Daktari wakasema amishwe haraka aende Bungoma General Hospital. Madaktari wakakataa kumwachilia kwa sababu ya bill ya shilingi 30,000. Nilifika hospitali Webuye saa 1. Huyo mama alitolewa hospitali saa 3. Alifika Bungoma General saa 4 na akakata roho. Watu wangu, kutoka leo kwenda mbele, mimi sifanyi mchezo na mtu yeyote. Maisha ya mtu ni ya kuchezea kweli? Mnataka hospitali ya Cheptais ijisimamie vipi ili hali anayechukua pesa ni mwingine na ambaye anatakikana kupeana huduma hana pesa, hana uwezo, yeye ni kumwomba tu Mungu, tulikukosea nini?
Kwa upande wake, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa akisikitikia ongezeko la bei ya mafuta na kudokeza kuwa serikali ya Kenya Kwanza itafanya kila juhudi kupata suluhu la kudumu dhidi ya changamoto hiyo.
Mimi nilikuwa mwakilishi wa wananchi, najua kwamba bei ya mafuta imepanda, na ningependa kuhakikishia watu ya Mount Elgon na watu ya Bungoma kwamba tuko na rais ambaye anasikiza wananchi, tuko na rais ambaye alikuwa ni mmoja wetu, na wakati kuna kitu ambaye anafinya wananchi, yeye pia anaona hii si mzuri. I can assure you, and I will make it possible, and I will be part of the process that will ensure that the government of Kenya sits down, engages experts, To bring down the cost of fuel in this country. Because when the cost of fuel escalates, it results into the increase of prices of the very many basic commodities that mwananchi wa kawaida wanatumia.
Ni jukumu la wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Bungoma kuwajibikia majukumu yao ipasavyo kwa minajili ya mwananchi wa kawaida. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.